Mimi mpaka sasa nimeshuhudia hapo, kwa mfano soko la jioni hapo, kuna mtu ambaye alimshika mtu, baada ya kumshika akajikuta sehemu zake za siri hazipo. Alisema kwamba alijikuta tu mwili wake unakufa ganzi na maumbo yake kama yanarudi. Kwa hiyo baada ya kufanya kukuta na hicho kitu, kumkamata yule jamaa, kumwambia amrudishie, akamrudishia, lakini alimrudishia ni kale kadogo. Yule mtu akampiga mpaka wakamchoma moto, lakini cha kushukuru polisi waliwahi kufika.
Ni siku kadhaa sasa tangu hofu na taharuki vitande katika mji wa Tunduma, wilaya ya Momba, mkoani Songwe, kufuatia tukio la wananchi wenye hasira kali kuwashambulia watu wanaodaiwa kujihusisha na vitendo vya kishirikina za kuiba sehemu za siri za wanaume. Katika tukio hilo watu watano wamepoteza maisha huku wengine watatu wakijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa na kundi la wananchi waliowatuhumu kwa vitendo hivyo.
Kwa jinsi ninavyosikia tunaambiwa tu tunavaa hivi ndo tunaweza tukawa salama, maana tumeambiwa hii ndo kinga, vitu vinapotea, mazaga zinapotea, maana watu wengi tunaona wanapigwa wanakufa, ila hatujawahi shuhudia mtu tukimuona zaga zimepotea. Kwa hiyo lazima tujikinge jamani. Hali ndo kama hivi mnavyoona, naona mmeona kabisa polisi zinapandisha zinashuka, zinapandisha zinashuka, watu wanakufa, watu wanachomwa. Sio uongo jamani, ila tunashindwa kuelewa shida ni nini.
Kutokana na hofu iliyoenea, baadhi ya wanaume katika eneo hilo wameanza kuvaa pini na lababendi mikononi wakiamini kuwa vinaweza kuwakinga dhidi ya vitendo hivyo vinavyodaiwa kufanywa kwa njia ya kugusa mabega. Hali hiyo inaongeza taharuki na sintofahamu miongoni mwa wananchi, huku mamlaka zikitoa wito na utulivu wakati uchunguzi ukiendelea. Akithibitisha tukio hilo, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Tunduma, Dr. Steven Kawongo, amesema kituo hicho kimepokea miili ya marehemu pamoja na kuwahudumia majeruhi waliopatikana katika tukio hilo.
Iliyopo mochwari ni mitatu. Majeruhi wawili wana hali si mbaya, lakini majeruhi mmoja kidogo hali yake ni mbaya, lakini pia ni raia wa Zambia. Hao ambao wanalalamika ambao ni wahanga tumepokea wawili, lakini baada ya kufanya uchunguzi hakukuwa na tatizo lolote.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, Agustino Senga, amelaani tukio hilo na kueleza kuwa watu 7 wanashikiliwa na jeshi la polisi kuhusiana na mauaji hayo, huku uchunguzi ukiendelea ili kubaini ukweli wa tuhuma hizo na kurejesha hali ya usalama katika mji wa Tunduma.
Watu waliojeruhiwa walishambuliwa na wananchi kwa tuhuma kwamba walikuwa wakiwagusa baadhi ya watu wa kiume na kusababisha sehemu zao za siri uume kupungua maumbile na kuwa kama mtoto mdogo au kupotea kabisa. Matukio hayo yanadaiwa kusababishwa na baadhi ya wananchi kujichukulia sheria mikononi kutokana na imani za kishirikina. Jeshi la polisi hadi sasa linawashikilia jumla ya watu 7 kutokana na kujichukulia sheria mikononi.
Hizi ni ripoti za 7 Media na mimi ni Mikidadi Mtipori. Kwa haya na mengine mengi, usisite kutembelea katika YouTube channel yetu ya 7 Media.
Kuona mobu ya watu wameshika mawe, vimiti, yani tofauti tofauti. Maana niko peke yangu, watu wako kama 100 wananimaliza.
Mimi ndo niliyoshuhudia hili tendo la huyo mtu. Baada ya kuonekana wananchi wamekuja kwa wingi, ikabidi tufunge geti ili afanyeje, amrudishie kwanza. Kwa hiyo yule jamaa akawa amekubali kwamba namrudishia.
Ndo alivyomshika hapa, akawa anataka kuondoka, akamzuia. Akasema kuna mtu amemshika begani, alivyomshika begani ndo mwili ukasisimuka. Alivyosisimuka akaja kujikagua akakuta kabisa hamna kitu.
Iliyopo mochwari ni mitatu. Majeruhi wawili wana hali si mbaya, lakini majeruhi mmoja kidogo hali yake ni mbaya, lakini pia ni raia wa Zambia. Hao ambao wanalalamika ambao ni wahanga tumepokea wawili, lakini baada ya kufanya uchunguzi hakukuwa na tatizo lolote.
Watu waliojeruhiwa walishambuliwa na wananchi kwa tuhuma kwamba walikuwa wakiwagusa baadhi ya watu wa kiume na kusababisha sehemu zao za siri uume kupungua maumbile na kuwa kama mtoto mdogo au kupotea kabisa. Matukio hayo yanadaiwa kusababishwa na baadhi ya wananchi kujichukulia sheria mikononi kutokana na imani za kishirikina. Jeshi la polisi hadi sasa linawashikilia jumla ya watu 7 kutokana na kujichukulia sheria mikononi.
Kwa jinsi ninavyosikia tunaambiwa tu tunavaa hivi ndo tunaweza tukawa salama, maana tumeambiwa hii ndo kinga, vitu vinapotea, mazaga zinapotea, maana watu wengi tunaona wanapigwa wanakufa, ila hatujawahi shuhudia mtu tukimuona zaga zimepotea. Kwa hiyo lazima tujikinge jamani.
Hali ndo kama hivi mnavyoona, naona mmeona kabisa polisi zinapandisha zinashuka, zinapandisha zinashuka, watu wanakufa, watu wanachomwa. Sio uongo jamani, ila tunashindwa kuelewa shida ni nini.
Mimi mpaka sasa nimeshuhudia hapo, kwa mfano soko la jioni hapo, kuna mtu ambaye alimshika mtu, baada ya kumshika akajikuta sehemu zake za siri hazipo. Alisema kwamba alijikuta tu mwili wake unakufa ganzi na maombi yake kama yanarudi. Kwa hiyo baada ya kufanya kukuta na hicho kitu, kumkamata yule jamaa, kumwambia amrudishie, akamrudishia, lakini alimrudishia ni kale kadogo. Yule mtu akampiga mpaka wakamchoma moto, lakini cha kushukuru polisi waliwahi kufika.